Ibraah ametoa ngoma tatu ambazo ameziita Karata Tatu. Ni ngoma kali sana by the way. Kama mpata nafasi ya kuzisikia, hopefully utakuwa unafahamu kile ambacho amekifanya, au sio? Sasa ngoma ya kwanza ambayo nimeona inafanya vizuri vile vile kupitia Apple Music inaitwa Mapenzi, na hata mimi kweli hii ni my favorite, ni ngoma ambayo naikubali sana. Ngoma ya pili inaitwa Upande akiwa amemshirikisha Skillz kutoka nchini Nigeria, na ngoma ya tatu inaitwa Nimpende, au sio? Ni ngoma ambazo kwa kweli kama umepata nafasi ya kuzisikiliza kali sana, na sasa hivi zimekuwa zina trend social media kwa sababu kuna baadhi ya ngoma ambazo amezitoa zimeendana na matukio ya hivi karibuni ama matukio ambayo yamekuwa yakiendelea hivi karibuni. Sasa moja ya matukio ambayo yametokea weekend hii ni tukio la 40 ya AUNTY Ezekiel na KUSAH. Unafahamu ameficha kwa muda kidogo baba wa mtoto wake, lakini weekend hii tumeweza kufahamu kwamba KUSAH ndiye baba mzazi wa Norman, mtoto wa AUNTY Ezekiel, au sio? Na ilikuwa ni 40 fulani hivi amazing ambayo wao wenyewe wameona the way ambavyo wameonyeshana upendo. Nimeona mpaka KUSAH akatoa ngoma na Auntie of course ameonekana kwenye video. So ni mapenzi mazito ambayo yanaonekana kati ya AUNTY Ezekiel na KUSAH. Na kinachoendelea huku mtandaoni kutokana na hii, watu sasa wameanza kuwa taja sana Ruby pamoja na Mose IYOBO, kwa sababu unafahamu KUSAH kabla ya kuwa na AUNTY Ezekiel alikuwa na Ruby na wamepata mpaka mtoto mmoja. Lakini kama haitoshi, AUNTY Ezekiel naye kabla ya kuwa na KUSAH alikuwa na Mose IYOBO na wana mtoto mmoja ambaye anaitwa Kuki, au vipi? Kwa hiyo watu wengi sasa hivi wameanza kuona kama Mose anaumia, achilia mbali Ruby pia, au sio? Sasa kuna moja hii posti ambayo Ibraah ameishia kwenye akaunti yake ya Instagram, ni watu tu ambao wameunganisha videos zikiwa zinamuonesha Mose IYOBO akiwa anakunywa. By the way, hutaziona hapa kutokana na sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu, lakini hizi ni videos ambazo zilikuwa zinamuonesha Mose IYOBO akinywa kilevi aina ya bia, au vipi? Na wakachukua hizo video alafu kushoto wameweka video ambayo inamuonesha KUSAH na AUNTY Ezekiel na mtoto wao Norman, au sio? Alafu kwenye background wameweka wimbo wa Ibraah ambao unaitwa Mapenzi. Kama umeusikiliza wimbo huu utafahamu kile ambacho Ibraah amekiimba humu ndani, akisema kwamba mapenzi hayazoeleki ama hakuna mtu ambaye anaweza kuzoea maumivu ya mapenzi. So Ibraah amejaribu kuonyesha kwamba ukikutwa na hiki kidonda cha mapenzi basi maumivu yake ni mazito sana. Kwa hiyo watu waliounganisha hii video wanamaanisha kwamba Mose IYOBO sasa hivi anaumia kwa hiki ambacho kinaendelea kati ya KUSAH na AUNTY Ezekiel. Na Ibraah baada ya kupost hiyo video kwenye akaunti yake ya Instagram ameandika, chonde chonde ndugu zangu mnao edit hizi video, angalieni mambo ya kutania, vingine havitaniki. Akaweka na emoji ya mikono kichwani kama kistaajabu, kwa nini watu wanautumia wimbo wake kama kumcheka Mose IYOBO, kipindi ambacho AUNTY Ezekiel tayari amejiweka wazi kwamba yeye na KUSAH ni wa mtu na mpenzi wake na tayari wameshapata mtoto mmoja Nono.
Ah, jamani. Yeah, kwanza mimi nianze kwa Ibraah, si ndio? Nianze kwa Ibraah, nimpongeze kwa ngoma kali. Ngoma tatu ambazo kiukweli ni za moto, lakini Mapenzi imekuwa ni ngoma ambayo watu wengi wakiitumia sana. Na naamini pia watu wengi wataitumia kujipa faraja kwa wale ambao pengine labda mapenzi yao hayako sawa, watu wameachwa kama hivyo, watu wameachana, itakuwa inatumika sana. Lakini pia tunaona imeanza kutumika mtandaoni hivyo, watu wanamzingua Mose kwa kile ambacho kimetokea, wanachokizungumza. Kwa hiyo mimi nafikiri imekuwa ni mambo mengi yanaendelea mtandaoni, ngoma imetoka, lakini pia matukio yamekuwa ni mengi, watu wakilinganisha matukio. Na mimi nimeiona hiyo video ambayo imetengenezwa hapo, sijui ni nani ambaye ameitengeneza. Ibraah yeye ameiposti na akisema chonde chonde, japo kwa upande mwingine naona kabisa kwake yeye ni kama anaipigia promo ngoma yake, si kwamba anamaanisha kwamba watu wasitumie vibaya nyimbo yake kwenye kuposti, lakini ameposti kwake yeye naona kabisa hata ingekuwa ni mimi au wewe Chris umeachia ngoma yako, unaona kabisa watu wanafanya hivyo, huwezi ukasema wasiitumie. Ametumia tu kidogo ukubwa au lugha ambayo itakuwa ni nyepesi kuonyesha kwamba ametaki watu watumie vile, lakini kwa upande wake naona kabisa amefurahi. Na umezungumza issue ya Mose kwamba wameanza watu kuwa wanamtania mtandaoni, lakini pia nimeona kuna audio ambayo ina trend mtandaoni kumuhusu Mose, aliulizwa kuhusu AUNTY Ezekiel. Hebu tuisikilize kidogo alafu uweze kuona siku mbili hizi mambo vilikuwa ni mengi sana.
Namwambia kila siku mi ndo mwanaume wake nilobakia, huko kwengine anahangaika tu, basi hakuna kingine. Namwambia kila siku Mimi ndo mwanaume wake nilobakia huko kwengine anahangaika tu. Basi hakuna kingine.
Watu wamekuwa kama hivyo wanamwandama Moze, vitu kama hivi wanaviibua vya zamani, lakini pia nyimbo ya Ibraah Mapenzi inatumika kwenda kuleta utani kidogo, au sio shehe?
Sawa, sifahamu kama kweli Mose IYOBO anaumia kwa hili, inategemea waliachana vipi na AUNTY Ezekiel, lakini kwa kitu ambacho nakiona ni kwamba Moze na Aunty ni wazazi, wamezaa mtoto mmoja, au sio? So kwa namna yoyote ile Moze na AUNTY Ezekiel hawawezi eti wakaacha kushirikiana kwa sababu tayari wana mtoto ambaye anahitaji malezi ya pande zote mbili. Kwa hiyo Aunty hawezi kuondoka kwenye maisha ya Mose IYOBO na Mose IYOBO pia hawezi kuondoka kwenye maisha ya AUNTY Ezekiel kwa sababu tu ya mtoto ambaye anaendelea kuwaunganisha. Lakini kitu ambacho naona kinakuwa mtihani kwa Moze ni kwamba Aunty sasa hivi amehama kwenye ulimwengu, yupo kwenye ulimwengu wa mapenzi na mtu mwingine kabisa ambaye ni KUSAH, au sio? Moze hafahamiki kama yupo single, maana tayari amesha move on, yuko na mtu wake mwingine. Naona hapa sasa mtihani unaokuja kwa sababu Aunty anakuwa anakutana na baba wawili tofauti, yani KUSAH ambaye ndo mtu wake, lakini ikitokea swala la Kuki basi inabidi Moze awepo. So itakuwa ni wakati mgumu sana kwa Mose IYOBO kuweza kuanza kuzoea hiki kipindi kwa sababu maybe hakutegemea kama inaweza kafika huku, sijui, nisimsemee sana, lakini ni kitu ambacho kama unavyoelewa kilikuja kama surprise kwenye mitandao ya kijamii, Aunty mjamzito, na hata ieleweki kwa sababu unakumbuka ilikuwa ni miezi michache tu ametoka kurudiana na Mose IYOBO. Kipindi kile ameenda Diamond pale, ilikuwa ni birthday ya AUNTY Ezekiel by the way, wakakumbatiana, wakaongea vitu vingi sana, na ndio maana hata Moze akawa anajiamini kwamba yeye ni mwanaume wa Aunty, hata Aunty ahangaike vipi, yeye atabaki kuwa kama mwanaume wake. Lakini mwisho wa siku ndio hivyo tena, Aunty ameondoka, ameenda kupata mtoto na mtu mwingine kabisa. Unajua kuna ile kuingia kwenye mahusiano na ile kuzama kwenye mahusiano. So Aunty hapa anachokionyesha ni amezama kwenye mahusiano kwa sababu hajaishia tu kuwa na huyu KUSAH, lakini amefika kwenye point ya kupata mtoto, which ni kitu ambacho kinaendelea kutengeneza bondi isiyovunjika milele na milele. Ni mengi sana ambayo yanaendelea, wengi wakimsema AUNTY Ezekiel kwamba yuko na mtoto mdogo kwa maana ya KUSAH, na unafahamu ilianzia kwa Shamsa kipindi kile, Shamsa ambaye sasa hivi amebadilika na yuko fresh kabisa na AUNTY Ezekiel. Nimeona sasa hivi hata kwenye page ya Aunty ukipita, Shamsa ana comment tu kama mshikaji wake, anacheka, ana enjoy na anampongeza AUNTY Ezekiel kwa kuweza kupata mtoto. Lakini bado watu wanaendelea kumwataka ama kumshambulia AUNTY Ezekiel kwa kuonekana kwamba ameingia kwenye mahusiano na KUSAH ambaye kiumri ni mdogo kwake.
Sema amejitahidi kuficha kwa asilimia kubwa, kwa sababu kipindi ndio ana ujauzito alikuwa anaulizwa nani ni baba wa mtoto, akawa na ficha kabisa, anamposti KUSAH mdogo wangu sijui nini, lakini video yao ukiangalia inavyoanza mwanzo inaonyesha auntie ni mjamzito mpaka anajifungua, umeona, mpaka siku ya 40. Kwa hiyo ni video ambayo imekusanya matukio yote kuanzia auntie ni mjamzito, amejifungua mpaka tukio la juzi kwenye 40 juzi Jumapili lipo katika video. Kwa hiyo ni watu ambao waliandaa hii kazi kwa muda mrefu kabisa yani. Na mwisho wa siku tuombee mema, au sio bwana? Wamependana, wanasema mapenzi ni kikohozi, mapenzi ni majani, wote popote pale. Kwa hiyo kwa KUSAH, mtoto wa Kitanga KUSAH yule ndugu yangu, Tanga boy mwenzangu.
That's right. Una mtazamo gani? Niambie kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.
Kwa nini nyimbo ya mapenzi unaipenda sana ya Ibraah? Kwa sababu gani?
Ni wimbo mkali, ni wimbo mkali, melody kali, kila kitu kizuri.
Kwa sababu nyimbo zipo tatu, unajua
Yes, huu ni wimbo ambao mimi nimeuzimia na nyimbo zote ni nzuri, lakini Mapenzi ni wimbo ambao nimeupenda kwa sababu ya melodies.
Kuna vingi pengine labda ulishapitia pitia nyuma, kwa hiyo inaonekana kabisa ukisikiliza unakukumbusha zile harakati zako za nyuma zile.
Hayo nasema wewe. Anyway, tuambie una mtazamo gani, share kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.